Kuniambia na kunithibitishia kwamba mke wangu ameolewa na yupo kwenye ndoa na mtu mwingine? Sasa hili linawezekana vipi shemeji yangu, wakati unafahamu kabisa yule mimi ni mke wangu wa halali, sijampa talaka wala sijaachana naye, na mlioyafanya yote shemeji, mimi nimeyashuhudia na nimeona, maana nimetoka mpaka nakoishi. Sasa basi, nataka uniambie shemeji yangu, ni utaratibu gani mlioutumia mpaka kwenda kumuozesha mtu ambaye ana ndoa yake mkononi? Yaani ni mke wa mtu wa halali kabisa. Au ni kitabu gani ambacho umekisoma, iwe Biblia ama Korani, ambayo inaruhusu mwanamke kuolewa mara mbili? Maana mimi haliniingia akilini. Au unataka kuniambia shemeji yangu, unataka nisadiki ule msemo wa kusema kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni?
Hapana shemeji, mimi nimemuozesha mdogo wangu kwa taarifa tulizozipata kuhusu wewe.
Ni taarifa gani mlizozipata?
Sisi tulipata taarifa kuhusu wale watu 80 waliofariki kambini. Tulijua na wewe ulikuwepo.
Kwa hiyo vita vya panzi ni furaha kwa kunguru, si ndio? Mlijua nitakufa eh? Mlijua nitapotea eh? Eti mlijua nimekufa katika wale watu 80. Nisikize nikwambie shemeji yangu. Mimi nimerudi. Tena nimerudi kwa kishindo kizito. Unanielewa sijui? Lolote linaweza likatokea. Yule ni mke wangu na ataendelea kubaki kuwa mke wangu siku zote. Una bahati sana shemeji yangu, nakuheshimu mno. Nakuheshimu mno.
Nataka unijibu maswali yote nitakayokuwa nakuuliza. Na unijibu kwa ufasaha Madina. Sitaki unidanganye kwa lolote lile. Nataka kujua kwa nini ulikubali kuolewa na mimi angali tayari ulishakuwa umeolewa na una ndoa yako na unafahamu fika kabisa. Sasa nataka kuelewa mimi ni nani yako na yule jamaa mwanajeshi sijui Mjeda ni nani yako pia. Nahitaji uniambie ukweli Madina. Unajua nikikwambia kitu kimoja sidhani kama utanielewa Madina. Kwa nini nyinyi kina Hawa hamjawahi kuwa sawa hata siku moja? Kwa sababu ilishaandikwa kwamba mwanamke ni mtu ambaye anakosea, mwanamke ni kiumbe dhaifu. Kwa hiyo maana umeamua kutumia ule udhaifu ambao umeandikwa kwenye maandiko ili kuja kunihukumu mimi, si ndivyo? Yako wapi maagano yetu? Ziko wapi ahadi zako ambazo uliweza kuniahidi kwamba utakuwa na mimi uko mwenyewe? Umenidanganya, nishakugharamikia vitu vingi, nishafanya vitu vingi juu yako. Na kibaya zaidi nikajua ni wewe tu, kumbe hata dadako naye pia anahusika. Ni watu ambao hili dili mnalielewa kabisa, ni mmekaa mkalipanga, mkajua, mkaniona kama mimi ni zoba, sina akili, labda hayawani, sifahamu chochote yani. Sasa nataka unieleze kitu kimoja Madina. Kwa nini mmeamua kuyafanya haya ambayo mmeyafanya?
Mimi.
Unaweza ukaniambia kwa nini umeolewa na mwanaume mwingine hali ya kuwa mimi ni mume wako, tena wa ndoa, na sijakupa talaka? Kama nilivyokuambia mke wangu, unajua safari moja huanzisha na nyingine, na ningependa utambue mke wangu, mimi naenda mbali sana. Unajua katika wanajeshi 80 na mimi pia nimepata bahati ya kuchaguliwa kwenda huko nje ya nchi kwenda kutuliza fujo. Na hii yote mke wangu naifanya kwa sababu nakupenda. Nimetoka na wewe mbali mke wangu. Umenivumilia kwenye kila kitu. Ndio maana naenda kutafuta ili siku moja hata nikirudi hapa nyumbani basi tuweze kubadilisha maisha yetu mke wangu. Unanielewa eh?
Nakuombea ufike salama mume wangu. Hata hivyo pia urudi salama, kwa sababu mimi nakutegemea sana kuliko kitu chochote.
Nakupenda sana mke wangu. Unajua hakuna mwanaume imara kama hakuna mwanamke msikivu na mvumilivu. Na ndio maana mpaka leo hii bado niko na wewe. Sisi ni vijana ambao tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kulipambania taifa letu. Naenda kulipambania taifa kwa sababu mimi ni mzalendo na nina moyo shupavu sana. Kwa hiyo nia ninayo, nguvu ninayo na ari pia ninayo. Ila mke wangu, naomba nikuombe jambo moja. Nitakapokuwa nimeondoka, najua una kiumbe changu tumboni. Tafadhali, wewe pamoja na hicho kiumbe ambacho kipo tumboni ndio furaha yangu. Naomba sana univumilie, maana hapa nina miezi 6 mpaka mwaka mke wangu. Ni kipindi kirefu sana kumwacha mke wangu mzuri na kipenzi kama wewe akiwa peke yake. Lakini najitoa kwa sababu yenu. Na kuomba tafadhali, tafadhali mke wangu, nitunzie basi heshima yangu na mapenzi yangu kwako.
Na mimi nakuahidi nitakutunzia penzi lako bila shaka mpaka utakaporudi. Na hata kijacho wangu pia nitamtunza vizuri kwa ajili yako.
Nimefurahi sana mke wangu kusikia hivyo. Asante sana.
Hivi hawezi subiri hata kidogo, ujue unaupa vidonda moyo wangu, kwa ajili yako nalia huku nacheka, kwani unajaribu kuniacha?
Oh. Kwa miezi 6 tu ambayo mimi nimeondoka na kwenda kambini, wewe umeshindwa kuvumilia na kunisubiri, si ndio? Sawa. Na huo ujauzito ni wa kwangu mimi au ni wa yule chokoraa kule? Nijibu basi.
Moyo wangu umempatia mwingine, wai.
Sasa nisikilize kwa makini sana. Sawa. Nimerudi. Upumbavu wote ulikuwa unaufanya na kuhakikishia nitajua kila kitu.
Penzi langu umempatia mwingine, wai. Ulishindwa subiri kuziheshimu hisia zangu, ukampa mwingine. Yani ukanikatiri kile kichaka cha penzi langu kakifyeka mwingine. Ukaona sawa na ukabeba mimba, wataka kumzalia yeye. Haya, bora niwe simba, wanyonge ni watete mwenyewe, nitasimamia haki.
Ndugu zangu, nisikilizeni niwaambie kitu. Hapa swala ni moja tu. Mimi ndo mtoa maamuzi na mimi ndo mfanya maamuzi. Kwa kuwa jambo tayari limeshaharibika. Sasa basi, hii ni amri na sio ombi. Huyu mimi ataendelea kubaki kuwa mke wangu. Tunaelewana? Na hapa naweka zamu. Tunagawana wiki kwa wiki. Na wiki hii zamu naianza mimi. Tumeelewana sijui? Wiki hii zamu naianza mimi.
kama ifuatavyo.
Wezungu hivi unamuelewa kakako kweli? Hivi yule ana akili kweli?
Kwa mimi hapo ile itikeli za kiuni tunasemaga ile dust order, gagli, gambroli na msupport kaka, si unajua maamuzi ya kiuni. Japokuwa yeye soja. Mimi namsupport, unawaza ni vipi? Kama tunaogea maziwa tu.
Hebu na nyinyi bwana niendeni msinichanganye, mimi nishachanganyikiwa. Hebu ondokeni. Ondokeni bwana.
Poa, tubaluzi hapo wenyewe mwharibu mambo ile.
Shemeji, hii haiko sawa. Inawezekanaje kuwa kitu kama hiki? Nampenda mke wangu. Nampenda Madina. Siwezi kukubali katika hili kiukweli. Shemeji, tutaonana wabaya. Kama ni ubaya basi ubaya.
Shemeji, yani mimi mwenyewe hata sielewi, yani hapa nilipo nishachanganyikiwa yani.
Wewe shemeji, usinichanganye. Kila kitu nakifahamu. Kila kitu nakifahamu. Na hata hili lililokuwa linaendelea ulikuwa unalijua. Ila umenifanya kama mimi za mama labda sijielewi. Mimi sio mpumbavu na siwezi kuwa mpumbavu. Nampenda Madina wangu.
Wewe ndio uliyeyataka. Umeyatafuta mwenyewe yote haya. Wewe ulijua kashaolewa. Wewe kwa nini ukamtafutia bwana mwingine?
Hebu niache bwana. Kwani unadhani mimi nimependa ama?
Umejichanganya mwenyewe kwa kuyatafuta hayo.
Hebu na usinichanganye. Sijui umenielewa. Wewe usinichanganye kabisa. Sijakakutia mibao bure.
Tatizo nao napenda hela sana.
Bi Mariam, nimekuita hapa kuna swala tuongee kuhusu yule mdogo wako Madina. Kuna watu wanahitaji kumuoa.
Wewe Unyangwe, mbona una hatari? Hivyo hujui kama yule ni mke wa mtu? Tena mmewe kaondoka hata mwezi haujafika. Leo hii unasema yule anataka kuolewa. Mbona nitafutia matatizo wewe?
Yule mwanaume mwenyewe unamsemea si yule mwanajeshi anaitwa Pepe?
Ndio.
Kwani una taarifa zake?
Taarifa zake taarifa gani?
Yule pale katoka hapa kaenda Kongo kufanya kazi. Sijui huko ndo vitani, sijui ndo nini kutuliza ghasia. Kuna taifa imetoka juzi. Kuna baadhi ya wanajeshi wametoka Tanzania wameenda Kongo wamefariki. Inavyosemekana miongoni mwa hao wanajeshi waliofariki na yeye yupo. Sasa mimi nashindwa kuelewa ni kitu gani kinakufanya wewe ushindwe kumwozesha mdogo wako.
Maskini shemeji yangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini Unyango, una uhakika na hizo taarifa?
Ndio, na uhakika. Na ndio maana nimekuita hapa na kueleza yote hayo. Alafu kingine usichokijua, huyu mtu anataka kumuoa mdogo wako Madina ni Msukuma. Kama unavyojua mdogo wako ni mweupe, na Msukuma akishaona ngozi nyeupe achomoe hata kidogo. Ameweka ng'ombe hawa watatu na ng'ombe wa Kisukuma hivyo naona. Shindwe wewe.
Unyango bwana. Unyango kweli usiondoa kunipiga hapa.
Hiyo na ukweli na nikuhakikishie. Yaani hapo kinachosubiriwa ni wewe tu kukubali. Leo, kesho, hata sasa hivi ukitaka napiga simu, wanaitwa ng'ombe hapo, na sio ng'ombe tu, hadi hela anatoa.
Usijali Onyango. Kama huyo mtu yupo, si wa uhakika, mlete. Sisi tuko tayari, yani hata kesho aje tu ambebe yule mtu.
Sawa. Ngoja mimi nikaweke mambo sawa kule. Nitakupa taarifa wakati tunakuja.
Namtaka mke wangu. Nimekupigia simu hii, naomba leo ufanye chochote vyovyote nimpate mke wangu. Nimechoka kulala mwenyewe. I say, sitojali kama yeye ni mwanajeshi, polisi, mgambo.
Dada, mimi si nilikwambia. Nilikushauri kwaona ushauri wangu hauna maana. Nikakwambia hayo mambo achana nayo. Angalia sasa hizi. Wewe ulijuaje kama ameshakufa? Ukamwozesha dada na mwanaume mwingine. Wakati hujajua umepewa tu taarifa eti watu sema nini huko ameshakufa. Wewe nao ukajua yule naye kashakufa. Hivi dada, wewe akili yako hiyo hata ifikirii. Kwa nini usingesubiri subiri? Angalia sasa yanayokukuta. Muda wote umekaa unawaza, unawaza, unawaza. Hayo uliyataka. Na wala mimi hata sikuonee huruma.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia mdogo wangu, mimi saizi naelekea kazini, lakini nimepita hapa mara moja ili nikuombe kitu. Unajua wifi yako pale nyumbani hali yake ya ujauzito unaifahamu. Kama unapata nafasi, jaribu kupita pale nyumbani umsaidie wifi yako angalau kidogo majukumu mawili matatu. Nadhani hali yake unaifahamu. Kwa hiyo msaidie pale kuoshaosha labda vyombo kidogo, kusafisha nyumba, alafu utakapomaliza unarudi zako nyumbani mdogo wangu. Naomba unisaidie lakini.
Makubwa. Hivi kakaangu kweli wewe una akili? Au mwenzetu umelogwa? Eh? Hivi nikuulize, yule mwanamke angekuwa anakupenda, angeenda kuolewa na mwanaume mwingine? Una hakika gani kwamba ile mimba ilikuwa ya kwako? Siku zote ulizokaa kule, una hakika gani kwamba ile mimba ni ya kwako?
Nisikilize nikwambie mdogo wangu. Yule ni mke wangu na ataendelea kubaki kuwa mke wangu. Unanisikia eh? Na katika ule ujauzito, endapo akizaliwa mtoto wa kike basi ataitwa Faima. Lakini akizaliwa kiume ataitwa Hamidi. Naomba nikukumbushe kitu. Tupo hawa watatu, mimi, wewe pamoja na mdogo wetu Zungu. Naomba ufuate ninayokuambia na ukae ukielewa siku zote mdogo wangu, sikio halijawahi kuzidi kichwa. Sawa sawa?
Sawa, nitaenda, lakini nikimaliza kazi zake hizo sikai na simalizi muda wangu kukaa naye karibu tena. Yani hata natamani hata nisiende kabisa kule.
Hamna shida, ila mimi nafahamu zimu likujualo halikuli likakwisha.